Grace Kapande ni mkaguzi mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kimsingi tulikuwa tunapeana taaluma na kupeana elimu juu ya udhibiti wa madawa yenye asili ya kulevya ambayo yanatumika kwenye matibabu mbalimbali na ya kawaida, hususani yanatumika kwenye mahospitali na vituo vya afya. Na jambo kubwa tulilokuwa tukisisitiziana ni swala zima la jinsi gani tuweze kudhibiti na huku wagonjwa wetu hawakosi matibabu hayo. Kwa msaada huo ni kwamba dawa hizi zenye asili ya kulevya zinazotumika kwenye matibabu zinatakiwa zitolewe kwa udhibiti maalum, ikiwemo kuhakikisha kwamba lazima ziwe na karatasi iliyoandikwa na daktari na kusainiwa vizuri, ikionyesha mgonjwa, umri na uzito wake na kila kitu kama ambavyo inatakiwa kisheria. Na karatasi hizi maalum tunaziita prescription kwa lugha nyingine, ambazo kila hospitali inatakiwa iwe nazo. Na kimsingi tunasisitizana sana na kwenye pharmacy hasa hizi binafsi. Tunajua wakati mwingine wagonjwa wanapotibiwa hospitalini wanakosa hizo dawa labda hospitali, lakini sio mara zote. Kwa inapotokea kwamba zinahitajika zikanunuliwe nje ya hospitali, tuhakikishe kila mgonjwa anayepata hiyo dawa nje ya hospitali au kwa lugha nyingine kwenye maduka binafsi awe na karatasi iliyoandikwa na daktari au kwa lugha nyingine prescription. Na tupende kusisitiziana sana hizi pharmacy binafsi kwamba tusitoe dawa hizi zote bila kuwa na prescription au karatasi iliyoandikwa vizuri na daktari na ina muhuri wa hospitali husika.
Naitwa Anita Mshigati, ni kaimu meneja wa TMDA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Leo tuko hapa hospitali ya mkoa ya Rukwa kwa ajili ya kufanya mafunzo na wamiliki pamoja na wasimamizi wa famasi zilizoko hapa mkoani Rukwa. Hawa ni wasambazaji, haswa ndio wasambazaji wa dawa katika mkoa mzima huu wa Rukwa. Na lengo letu kuu haswa la kuwa na kikao hiki, ni kama kikao au mafunzo ya siku moja, ni kuwapitisha kwenye kanuni za usambazaji na utunzaji bora wa dawa na vifaa tiba. Hii ni kanuni, ni maelekezo au ni maelekezo ya kisheria yanayohusiana na namna bora ya kusimamia usalama na ubora wa vifaa tiba na dawa wakati wanapokuwa wakizisambaza na pia wanapokuwa wakizitoa wanapouza kwenye maduka ambayo yataenda kuuza rejareja.
Halima, natoka Shukrani Pharmacy, ni mwakilishi wa mmiliki wa Shukrani Pharmacy. Mafunzo haya leo tumejifunza vitu vingi, lakini changamoto ambazo zinapatikana kwenye famasi zetu ziko nyingi sana, ikiwemo swala la wateja kuja kununua dawa ambazo ni controlled drug, ambazo inahusika na dawa ambazo ni tramadol, zile Valium. Tunajua kabisa kwamba hizo dawa ukizitumia isivyo ni kama madawa ya kulevya. Kwanza mteja anapokuja moja kwa moja hana cheti, unapojaribu kumwelekeza njoo na prescription ya daktari, analeta ugomvi. Wakati mwingine unaweza hata kupigwa na mteja tu kwa ajili ya kumwelewesha. Kwa hiyo nilikuwa naomba haya mafunzo yanapofanyika kila wakati, wajaribu wakati mwingine kuwaita hata wananchi. Mimi nadhani pia inaweza kusaidia wakawa na uelewa zaidi. Baada ya mafunzo haya nadhani sisi tutakuwa mabalozi wazuri kwa wateja zetu na wafanyakazi wengine wenzetu ambao hawajani, tutaendelea kuelimishana zaidi kwa ajili ya kutoa huduma zilizo bora kwa wateja zetu.
Kwa jina naitwa Chona Elfas, natokea Rukwa Pharmacy kama msimamizi wa Rukwa Pharmacy Sumbawanga. Tunapenda mafunzo kama haya yawe endelevu mara kwa mara ili yaweze kusaidia hasa taasisi hizi binafsi ambazo zinashughulika na biashara ya madawa, kwa sababu kuendelea kutoa mafunzo Yataelimisha jamii nyingi na kutoa huduma iliyo bora kila siku.
Naitwa Frederick Siliakus, famasia wa mkoa wa Rukwa. Hapa mkoani Rukwa tuna jumla ya famasi 7 ambazo zinauza jumla na rejareja, na katika famasi hizi tuna wasimamizi ambao wanaitwa wafamasia wasimamizi au kwa Kiingereza tunasema ni superintendent pharmacists. Kwa hiyo kwa upande wa usimamizi famasi zote zina wasimamizi kwa mujibu wa taratibu na sheria za famasi. Tumekuwa tukifanya ufuatiliaji wa utendaji na utoaji wa huduma katika famasi hizi, na tumekuwa karibu sana kuweza kuona na kujua ni mambo gani yanaendelea katika famasi hizi. Mwanzoni tulikuwa na changamoto ya kutokuwa na wataalamu ambapo katika mkoa wetu wataalamu ilikuwa ni ngumu sana kuwapata, lakini kwa sasa hiyo sio changamoto tena. Famasi zote zina wataalamu wenye vigezo na wengine wako full time, kwa maana wanafanya kazi hapo hapo, wako muda wote. Wengine ni part time, kwa maana wanafanya kazi au wanatembelea maeneo yao kwa mujibu wa sheria kama ilivyoainishwa kwenye sheria ya famasi kwamba angalau masaa 15 awepo katika eneo la kazi. Lakini kuwafundisha ni vizuri zaidi ili sisi tutakapokuja kwenye kufuatilia asiwepo hata mmoja ambaye atakuwa anasema hajui. Na kwa kweli tuwashukuru sana TMDA kwa jitihada zao kubwa ambazo wamefanya kutuletea mafunzo haya na ambayo yatakuwa ni endelevu, Kwa hiyo kwa mafunzo haya tuna uhakika kabisa kwamba tunaenda kubadilisha utoaji wa huduma katika maduka haya yawe ni ya kufata taratibu, kanuni na miongozo.